Wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Swahili Media, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, na hapo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu. Ishu ya Juma Lokole ni ishu ambayo imetrend sana katika mtandao wa Instagram, ambapo kikubwa zaidi ni kuhusiana na voice note zilizosambazwa na mwanadada Mange Kimambi, voice zilizosikika Juma Lokole akiongea maneno fulani hivi yaliyoleta utata, kwa sababu maneno yalisikika Juma Lokole akisifia maumbile ya mwanaume mwenzie, jambo ambalo liliwashtua watu wengi hata kupelekea watu wengi kuamini kuhusiana na skendo ya Juma Lokole kujihusisha na masuala ya ushoga. Skendo hiyo ya Juma kujihusisha na masuala ya ushoga tulisikia wengi wetu mara ya kwanza kwa mwanadada Mange Kimambi, ambapo kuna misunderstanding iliyokuwepo kati ya Juma na Mange Kimambi. Chanzo halisi ikiwa ni kipindi cha Juma anachokifanya na Maimartha, kipindi kinachofahamika kama Nipe Kodi, kinachorushwa katika YouTube channel yao. Katika kipindi hicho Juma Lokole alimnanga mwanadada Mange Kimambi kwamba anavaa wigi moja mwaka mzima. Sasa jambo hilo inaelekea limchafua sana Mange Kimambi, hivyo kupelekea kufukua makaburi ya Juma Lokole. Tuliyajua mengi sana kwa kipindi hicho, na hatimaye juzi sasa Mange Kimambi aliibuka tena sasa na voice note, ambapo kama imekuwa ni ushahidi kamili, ushahidi ambao haupingiki. Hata hivyo, Juma Lokole alizikanusha kabisa voice hizo na kudai kwamba si za kwake ila zimetengenezwa, jambo ambalo limekuwa ni ngumu kidogo kuaminika kwa Watanzania wengi. Ikumbuke tu kwamba wiki chache zilizopita Juma Lokole amewahi hojiwa na kuulizwa kama ana girlfriend, lakini jibu la Juma Lokole lilikuwa la kushangaza watu wengi. Juma alijibu hivi: girlfriend wa nini sasa? Kwa joto lote hili la da, girlfriend wa kazi gani? Hali hiyo iliwasumbua watu wengi na kujiuliza Juma ni mwanaume wa aina gani. Lakini sasa baada ya voice note hizi kusambaa, Juma Lokole amedai ya kwamba yeye ni mume, ana mke na watoto wawili na yuko ndani ya ndoa kwa muda wa miaka 5 sasa. Haya bwana, haya ndio mambo ya Dar es Salaam jamani, mambo ni mengi ni mengi, lakini muda ni mchache. Ukumbuke tu kwamba swala hili la wanaume kujihusisha na masuala ya ushoga halijampitia tu Juma Lokole, ila hata Ommy Dimpoz naye alishawahi kukumbwa na skendo kama hiyo. Watu wengi walioje Ommy anatoka na nani na nini hivyo, baada ya kuona kwamba hawajui Ommy Dimpoz anatoka na nani, na sijui ni chanzo kilikuwa nini mpaka kupelekea Ommy Dimpoz kushukiwa kwamba anajihusisha na masuala ya ushoga. Lakini tofauti ya Ommy na Juma Lokole ni kwamba Ommy Dimpoz tayari tunajua ameshatoka na baadhi ya mastaa wa kike hapa Bongo akiwemo Wema Sepetu, lakini Juma Lokole hatujawahi kumjua hata girlfriend wake wa uongo uongo, basi hata demu wake wa siku moja hatujawahi kumjua, wala hatujawahi kuona picha yoyote inamuonyesha ikiwa romantic na msichana, zaidi ya kuwa tuna marafiki zake wa kike ambao tunawafahamu kina Esma Platnumz. Lakini hapo jana baada ya Ommy Dimpoz kuona comments za mashabiki mbalimbali wakizungumzia swala la Juma Lokole katika Instagram account yake, Ommy Dimpoz alichofanya aliamua kupost picha akiwa na bidada na kuandika maneno yaliyosomeka loading, subscribe on my YouTube channel. Hiyo inaashiria siku chache za karibuni Ommy Dimpoz ana mpango wa kuachia wimbo mpya baada ya wimbo wake wa mwisho unaokwenda kwa jina la Ni Wewe kufanya vizuri sana katika industry ya muziki hapa Bongo. Hata hivyo, Ommy Dimpoz aliwafunga mashabiki midomo kutokana na kitendo chake cha kuweka hizo picha akiwa na mwanadada huyo video queen. Kwa sasa Ommy Dimpoz amejikita zaidi kwenye kazi zake. Kumbuka juzi juzi alipata matatizo mpaka ikafikia hatua ya kuingizwa intensive care unit maarufu kama ICU. Hata hivyo alifanikiwa kutoka salama. Hatua hiyo ilibua mengi na kupelekea Steve Nyerere kusema Ommy hatoimba tena, lakini kwa uwezo wa Mungu Ommy akasimama na kutoa kibao kikali ambacho kilifanya vizuri sana, kibao ambacho aliimba kumshukuru Mungu na kwa kumpa afya na uhai mwingine. Hatimaye hivyo basi tunasubiria kibao kingine tena kutoka kwake as soon as possible. All the best kwa Ommy Dimpoz, tunategemea mziki mzuri sisi kama mashabiki wako. Lakini sasa kuhusiana na issue ya Juma Lokole, kwa kweli mji umekuwa mzito sana huu, lakini mimi naona kama jambo jepesi ambalo lingeturahisishia Watanzania wengi ilikuwa ni Juma Lokole kutuonyesha picha ya mtu anayedate naye right now, nikiwa namaanisha msichana wake, kama ni kweli, ikiwa ni kama njia ya kukanusha kashfa hizo ambazo zinamwandama sana kwa kipindi hiki. Au wewe mpendwa mtazamaji, una maoni gani basi kuhusiana na hilo kitu? Unaweza kutuambia hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Nizia Morris, asante sana kwa kutazama Swahili Media.